Hello, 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 hello. Praise the Lord and happy new year kwa wewe ambayo tujasalimiana mwaka mpya. Tumesalimiana nawe by the way. Happy new year, happy new year. Leo ni Jumapili ya pili ya mwaka wa 2023. Jumapili ya pili. It's a blessed Sunday. Natumia kwamba uko salama, uko poa. Oh, God is good. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana and I want to thank God. God is faithful na Mungu ni mwaminifu, na ninajua kwamba mwaka ni mkubwa huu. Mwaka ni mkubwa, mwaka ni mkubwa. Na vile ambavyo mwaka unakuwa mkubwa, lazima nasi tuendelee kumwangalia Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu katika kumwangalia Mwenyezi Mungu mambo makubwa yanakuja kufanyika katika jina la Yesu. Now, Jumapili ya leo nataka nikupatie neno katika Zaburi 118. Mstari wa 15 teremka pale 17. Biblia inasema ya kwamba sauti za sifa, shouts of joy, sauti za sifa, sauti za furaha, sauti za ushindi zitavuma. Mark the word, zitavuma hemani mwako. Get ready kwa sauti za sifa, kwa sauti za ushindi, kwa sauti na kelele za ushindi katika jina la Yesu. Nataka nikwambie hivi mwanaligi, mwaka wa 2023 utashinda sana. Sijui 2022 yako ilikuwa namna gani, lakini 2023 wewe kaa tayari tu, maana Mungu atakupatia Zaburi 118, Psalm 118 verse 15, teremka 16, 17. Atakupatia ushindi mkubwa. Ushaipata kelele za ushindi? Ushaisikia watu wakiwa kwa game? Juzi tumekuwa na World Cup. Ulikuwa unasikia hizo kelele za ushindi, goli imeingia za ushindi. Unaelewa? Such will happen this year for you. Nataka uamini pamoja nami katika jina la Yesu. Na ukiteremka pale verse 17 nasema ya kwamba hautakufa, utaishi ushuhudie makuu na makubwa yake Mwenyezi Mungu. Nimekuja kutangaza 2023 hautakufa. Nani alisema utakufa? Ukufe uende wapi? Utaishi ushuhudie mambo ambayo mkono wa Bwana umekutendea. Utaishi ushuhudie kelele za ushindi ambazo Mungu amekupatia. Utaishi ushuhudie sifa zikivuma kote kote katika hema yako, kwako nyumbani, kazini, wapi na wapi, katika huduma yako. Utaishi ushuhudie hizo sifa zikivuma kwa ushindi wake Mwenyezi Mungu. You are not dying, you are living to declare the goodness of the Lord in this land. Pokea sifa tele, zivume kabisa na uishi in Jesus name.